Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Mtazamaji, Rais William Ruto ameweka wazi kwamba hakuna kitu ambacho kitaweza kuingilia kati kuweza kutenganisha yeye na wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya, akisema kwamba yeye anakumbuka vizuri kwamba wakazi wa eneo la Mlima Kenya waliweza kumpigia kura, na ambapo sasa Ruto ameonekana tena kuanza kuwashawishi wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono ifikiapo mwaka 2027. Na kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya BAMBIKA Media 254 ni kwamba Rais William Ruto akizungumza siku ya leo akiwa kaunti ya Meru ameonekana kuungwa mkono na viongozi wengi sana na hajaweza kupokea pingamizi yoyote kutoka kwa wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Ruto hii leo akiwa kaunti ya Meru ambapo alikuwa ameandamana na viongozi mbalimbali, aliweka wazi kwamba sasa wale ambao wanaeneza chuki na ukabila kwamba sasa anafaa kuweza kufurusha eneo la Mlima Kenya, hao watu hawajui kwamba yeye amefanya kazi na wakazi wa Mount Kenya. Kulingana na Rais William Ruto ambaye ameonekana kupokelewa vizuri na wakazi wa eneo la Mlima Kenya, ikionyesha kwamba sasa bado Rais William Ruto ako na usemi eneo la Mlima Kenya. Hata hivyo, kuna wale ambao wanasema kwamba labda huenda wale ambao wanapiga kelele ama wale ambao wanamshangilia Rais William Ruto huenda wamelipwa, ndio maana wanamshangilia Rais William Ruto, lakini hatujui kama hayo ni mambo ya ukweli ama labda ni uongo tu, ambapo tumeweza kushuhudia pia Maina Njenga ameweza kufunguka na kuweza kutupilia mbali taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba huenda alilipwa kuweza kutumia vijana kuweza kufuruga mikutano ya Rais William Ruto, lakini hilo halieleweki, ambapo pia tumeweza kushuhudia Maina Njenga mwenyewe ameweka wazi kwamba wakazi wa eneo la Mlima Kenya wako na uhuru wa kuweza kupata maendeleo na kwa hivyo lazima waweze kumkaribisha Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya.
Mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Meru, tumekubaliana sisi wote ni ndugu moja, na mimi nataka niwaeleze watu wa Maua, hii serikali mimi naendesha, si hii serikali ilitengenezwa na kura zenu? Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mmenisaidia kuunda hii serikali? Mimi nataka niwahakikishie, mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Mambo yenu mlinipatia, mambo ya kusomesha watoto nimepanga vizuri. Tumeajiri walimu 76,000 wapya ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Mambo ya kilimo nimepanga vizuri. Kahawa inapanda bei, chai tumepata pesa zaidi, maziwa tuko na guaranteed minimum return. Hapa Meru tumepanga mambo ya mabarabara, mambo ya stima mimi naanzisha leo hapa Meru, na kazi ya soko ndio hii inaendelea, na sio hapa peke yake. Kazi ya affordable housing inaendelea, na hata ya hapa kwenu Maua tumekubaliana na John Paul. Hapa mko na shamba eka 3 nimeambiwa. Mimi naenda kutangaza in the next 2 weeks tutakuwa hapa na program ya affordable housing, tujenge nyumba 500, nyinyi vijana wa hapa mpate kazi pale, mjisukume na tusonge mbele.